Naivasha anaomba msaada wa matibabu baada ya kuugua kwa miaka 3. Mwanamke huyo Faith Njeri alianza kuugua vidonda kwenye miguu mwaka wa 2012 na hali iliyomsababishia kupoteza uwezo wa kutembea. Shamila Baraza anaarifu zaidi.
Kilichoanza kama kidonda kwenye mguu miaka 12 iliyopita sasa imemwacha Faith Njeri akikosa uwezo wa kutembea kwa miaka 3 baada ya kidonda hicho kuendelea kuenea, huku madaktari wakijitahidi kutafuta tiba. Kulingana na Njeri, mume wake alimfukuza na watoto kwa madai kuwa alikuwa amerogwa.
Nilianza na kidonda mguu wangu huu wa left in 2012 na nikawa nimeng'ang'ana kwenda mahospitali hospitali nyingi, nikiwa hapa na my sister mwenye alinipatia support kwa sababu ameishi akinipea support kwa sababu bwanangu aliniacha kitambo. Nilianza kugonjeka 2012 na bwanangu akaniacha on 2013. Kwa hivyo na niko na watoto, nimeishi hayo maisha ya kuhustle.
Njeri amedokeza kuwa juhudi zake za kupata matibabu zimegonga mwamba, kwani hali yake imekuwa akidorora kila kuchao, akiongeza kuwa amekuwa akipokea msaada wa matibabu kutoka kwa washikadau mbalimbali, akihoji kuwa hana uwezo wa kuwalisha watoto wake na kuwapeleka shuleni, huku akitoa wito kwa wasamaria wema kumpa msaada.
Kwa hivyo mimi naomba msaada, nisaidiwe na chakula, nisaidiwe na kulipiwa nyumba, nisaidiwe na kulipiwa na school fees. Niko na mtoto mwenye ako na shida mgongo, mgongo wake unajiinua, ni kama uko na uvimbe wa aina fulani. Nilikuwa nimempeleka Naivasha last year mwezi wa pili na akapigwa picha na hiyo picha ikarudi, nikatumwa na madaktari Nakuru, ambako mpaka wa leo sikuweza kumpeleka tena. Mpaka saa hizi sijaimpeleka hiyo picha kwa sababu ya ukosefu wa pesa.
Kulingana na dadake Penina Wambui, amefanya kila awezalo kumtibu dadake bila mafanikio, hali ambayo ilimlazimu kurudisha Njeri nyumbani kwao kufuatia hali ngumu ya maisha, akiongeza kuwa hali ya dadake ilimlazimu kuacha kazi aliyokuwa akifanya ili kumhudumia Njeri, kwani hana uwezo wa kutembea, huku akiomba msaada kutoka kwa Wakenya.
Nimeishi naye kwa muda mrefu, hata Nairobi nimekuwa naye nikijaribu tu vile atatibiwa apone, lakini haikuwezekana. Ikabidi nimrudisha sasa nyumbani juu majukumu imekuwa mzito.
Shamila Baraza, Look Up TV.
Waagizaji nchini sasa.